Safi sana Koloboi. Endapo nikikamilisha kukiangamiza hiki kijiji kikabakia kikiwa tupu, basi nitakata upande mmoja wa kijiji, nitakupatia wewe. Najua unapenda watoto wazuri, nitakupatia warembo, utatengeneza kijiji chako.
Mkuu, nitafanya hivyo.
Sawa, nenda kachume dawa.
Sawa mkuu.
Lazima kijiji kiseme na kitasema, yaani mpaka kiseme mimi ndio Mbolimboli. Ekolikashindina.
Mwanafunzi wa vituko, kijiji kimenyamaza, anapopita barabarani, vumbi linamfuata.
Kante.
Naam.
Sasa hivi mambo yashapamba moto, vita ishakuwa kali baina yetu sisi na Mbolimboli. Inatakiwa ukanichumia zile dawa nilizokuagiza kabla akijatulamba, maana tukichelewa tutaulamba mchanga.
Sawa Azumba, nimekuelewa. Nitafanya haraka na hizo dawa nitazileta, sio muda.
Sawa, ufanye haraka, maana tukichelewa na sisi baada ya mimi kuwafanya wao tutafanywa sisi. Fanya haraka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo jamani, naomba msikae vikao ambavyo havina kichwa wala miguu. Vikao vinavyotakiwa ni vya kipamoja, hususan nyinyi wanawake mnapenda kukaa vikao vyenu. Sasa kaeni vikao vyenu, Mbolimboli hawakute. Kitachokuja kuwatokea tusilaumiane.
Kaka Mtemi, sisi mbona hatujawahi kukaa kikao nje na wewe?
Sawa, exactly, nawakalisha mimi, lakini mimi ninavyowakalisha siwakalishi ovyo ovyo, nawakalisha kwa muda maalumu. Sasa sio unachukua tena muda mwingine, mnachukua tena muda mwingine, mnakuwa mmekaa nyinyi wenyewe, yeye akapita akawaona, akiwaona yenu mavi.
Sasa kaka, kwa hiyo tufanyeje? Maana kama vikao wewe ndio unatukalishaga tukae tuongee. Tunafanyeje?
Narudia tena, muda naowakalisha mimi ni muda maalum na nawakalisha tukiwa watu wengi. Nyinyi wanawake mnaweza kujikuta mkakaa wawili tu mnapiga huo umbea wa Mbolimboli. Sasa kikiwakuta sijui.
Jamaa, Ah, hapo kwanza nicheke. Ah! Huko mlikonituma huko. Mambo si mambo. Mmenituma kule kwa kina Azumba kule. Ah! Nafika pale. Hodi. Hodi, mara hizo. Nasikia karibu. Nipo. Hii mbona sauti kama sio ya Azumba hii? Lakini nikatulia kwanza. Hey, akatoka pale. Apu, ti. Akatokea Kante. Yule jamaa alikufa kipindi kile miaka 10 iliyopita yule, ambaye tumeenda kumzika kwa mikono yetu hiyo miwili. Akatoka pale ti.
Kante?
Sasa kipi ambacho mkukijua?
Afu wewe Mela kuwa serious bwana. Kante amekufa miaka 10 iliyopita. Na sisi wenyewe wote tulikuwa mashahidi kwenye msiba wake. Wewe unasema umemkuta Kante. Kante yupi huyo?
Wewe Mela. Hivi umemkuta Kante ama umemfananisha?
Kante namjua A to Z. Kante namjua Kante. Tumemzika kwa mikono tu hiyo. Mikono yangu miwili nimemshika na kwenye jeneza mpaka kwenye kaburi.
Nisikilizeni kwanza jamani. Nilizungumza toka mara ya kwanza. Vitu vingi vitatokea hapa kijijini. Na ndo kama anachokizungumza Mela. Mela uwaga adanganyi. Anaongeaga point kila siku. Hata kama watu wanamuona mbea, lakini sio mbea huyu. Yuko sahihi anachokizungumza. Sasa mimi naomba nisione watu wamekaa vikao pasipo mimi kuwepo, hususan nyinyi wanawake. Nazungumza tena, Mela uwaga adanganyi, kwa sababu tulimuagiza sisi aende kule.
Na ameenda amemkuta huyo Kante, hajamkuta Azumba. Na kama alivyosema Azumba ameenda kufanya vikazi vyake huko. Kwa hiyo nachokiomba, hebu tusikaekae hivi vikao, kwa sababu hapa hatupo wengi, tusije tukakutwa hapa yakawa mengi, kwa sababu huyu kashatuletea hiyo taarifa. Hebu kila mtu ashughulike na mishughuliko yake, alafu baadaye tutajua nini tutafanya, au sio jamani?
Hii dunia ina majaribu.
Nakwambia.
Ah, tuondoke.
Kante.
Kaka.
Kante mdogo wangu, umekuja lini hapa kijijini?
Kaka, we acha, ni historia ndefu.
Dadangu Esther, kwanza najua mmekaa na mimi miezi kadhaa hapa, tumekuwa wote, tumesaidiana baadhi ya mambo, mpaka hivi ndugu zetu wamepotea, tumeshirikiana, lakini natamani unajua kufika kwangu, maana kitambo sana toka nilivyotoka nyumbani sijarudi tena kwenda kuangalia mazingira kunavyoendelea hali ya kule. Kwa hapa dadangu, mimi natamani mwenzako nirudi nyumbani kwangu kwanza.
Rafiki yangu Kimbudu, hii ndo hali halisi iliyokuwepo katika kijiji chetu. Kwa hiyo haina budi eti kuikimbia au kukimbia kijiji, kwa sababu hata ukisema uondoke yatakuwa ndo kama ya wale walioondoka kutafuta msaada, mwishoni hawajarudi. Yaani kiufupi, katika kijiji kama tumerogezewa. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, yani hapa kilichobaki tu ni sisi wote kuwa wavumilivu, tusubirie nini kitakachotokea na kumwomba Mungu. Mimi na imani ipo siku ya matatizo yote yataisha na kila kitu kitabaki kuwa sawa na kijiji chetu kitakuwa na amani.
Upo sahihi na unachokizungumza, na masuala haya ya kuamini Mungu kweli, maana Mungu ndio mweza yote na mpanga yote, na ndugu zetu naamini tutakuja kupatikana, lakini mpaka dakika hizi hatuna majibu yote tuliyoyapata, hakuna mrejesho wote ulioturejea. Kwa hiyo hapa mimi naona kama napoteza muda tu, maana mji wangu tangu nilivyotoka sijaenda kuukagua. Kwa hiyo nia na mazumuni nataka nitoke nikaukague mji wangu, alafu baada ya kusetiseti mazingira ya kule, basi nitakuja kurejea tena hapa, tutakuwa pamoja.
Sawa, mimi nimekuelewa, siwezi kukuzuia kwa sababu kule napo ni nyumbani kwako. Ila nyinyi ndio vijana ambao mmebaki hapa kwenye kijiji chetu na ndio msaada tunawategemea kwa sasa hivi. Kwa hiyo kama unaenda huko, nakuomba tuwe makini, isije ikawa kama wenzio akina Mwalimu Nyamitondo ameenda na hawajarudi. Kwa hiyo unaaga hapa, nenda na urudi.
Usiwaze dadangu, kwenye swala la kurudi, naamini Mungu yupo na nitarudi, kwa sababu hata ndugu zetu waliopotea Sinyimwe na Mwalimu Nyamitondo hawakupotea kwa mipango ya Mungu, wamepotea kwa imani za kishirikina. Kwa hiyo Mungu yupo na hakuna nguvu ya shetani inayomzidi Mungu, na naamini Mungu atayafanya yote, ndugu zetu watarudi. Kwa hiyo na mimi kuondoka huko haina maana kwamba sitorudi, nitarudi kwa sababu mimi na nyie ni familia. Lakini mimi kinachonipelekea mpaka naondoka nyumbani, kwa sababu toka nilivyotoka kule mpaka sasa, unajua nimekaa muda mrefu sana hapa, kwa kule mazingira yatakuwa machafu na hata panya watakuwa washachukua urithi humo ndani.
Basi sawa, nakuombea dua.
Da, amina sana. Ubaki salama hapa. Tutaonana Mungu akipenda.
Hii hadithi ya usiku ya kijiji bila usingizi, Mbolimboli wanamtaja kwa sauti za
Samahani kakaangu.
Bila samahani.
Hujaonea mtoto wa miaka 2?
Mtoto?
Eh, mtoto wa miaka 2.
Kwa kweli leo katika mahangaiko yangu ya kutembea tembea kumtani sijapata bahati ya kuonana na mtoto aina yoyote. Kwani huyo mtoto amefanyaje?
Mtoto kapotea tangu asubuhi mpaka saa hizi namtafuta sijamuona.
Ni mwanao ama?
Mwanangu ndiyo.
Ah, lo, pole sana dadangu.
Asante.
Kwa hapo ndo unahangaika kumtafuta. Aisee, pole sana.
Asante.
Lakini kwa kweli dadangu, nisiwe muongo kabisa. Yaani huyo mtoto sijaonana naye. Lakini hapa cha kukusaidia. Kwa sababu mimi hapa naingia hivi mtaani huko. Kwa kama nitapata bahati labda ya kuonana naye, basi nitaweza kumchukua na kumpeleka kwa mwenyekiti kwa ajili ya usalama zaidi.
Sawa, nitashukuru kakaangu.
Ah, ila leo pole sana.
Haya, asante.
Usikate moyo, endelea kumtafuta, wewe utapata bahati ya kuonana naye.
Haya, asante, kwa heri.
Hii hadithi ya usiku ya kijiji bila usingizi, Mbolimboli wanamtaja.
Kaka, hayo yote ameyafanya Mbolimboli.
Aliyafanya Mbolimboli?
Ndiyo kaka.
Mbolimboli huyu huyu? Ina maana Mbolimboli ndo aliyehusika hata na kifo cha wazazi wetu? Ina maana Mbolimboli mimi hivi vyote ninavyomfanyia kwake yeye havioni? Kwa nini Mbolimboli anaamua kunifanyia hivyo? Na wakati mimi ananituma kazi zake zote nazifanya. Kwa nini Mbolimboli anaamua kunizungusha na kunitumikisha? Na mimi namfanyia haya yote. Hayaoni, ndio maana anaamua kunifanyia hivi. Nimekuwa nikifanya kazi zake zote. Nimekuwa nikifanya mambo yote anayoniagiza Mbolimboli. Nimekuwa nikimsikiliza. Kumbe Mbolimboli ndio mbaya wangu. Pole sana mdogo wangu.
Asante kaka.
Ni nani hasa aliyekusaidia?
Kaka, mtu aliyonisaidia mimi ni Azumba.
Azumba hichi kitoto kichawi?
Kaka, hayo maneno ni wanakijiji tu, ila Azumba hata sio mchawi. Na hata wewe mtu pekee anaweza kusaidia ni Azumba peke yake.
Siku zote nilikuwa nikiamini Azumba ni mtoto mchawi. Nimekuwa nikiamini Azumba ndo anayekiteketeza hichi kijiji. Kumbe Azumba ndo mtu aliyekusaidia.
Ndiyo kaka. Na hata wewe nitakupeleka kwa Azumba ili aweze kukusaidia.
Je, vipi na Mbolimboli akijua?
Kaka, naomba uniamini mimi. Mbolimboli hawezi kujua. Maana hata mimi nilikuwa kwa Mbolimboli, ila sasa hivi nimetoka.
Sawa, unaweza kunipeleka.
Hii hadithi ya usiku ya kijiji bila usingizi, Mbolimboli wanamtaja kwa sauti.
Kaka, samahani.
Bila samahani. Mambo?
Poa, mzima.
Eh.
Hujaonea mtoto wa miaka 2 hivi?
Mtoto wa miaka 2?
Eh, cha kike kina miaka 2. Maana nimezunguka huko nyumbani mtaani kote hayupo.
Mtaani kumechafuka sasa. Mtoto wa kike kapotea leo. Ah. Hey. Ah, okay. Kwa mimi sijamuona. Ila kwa mimi hapana. Na sijamuona. Ila kuna mtu huyu mmoja tu anaweza kukusaidia, japokuwa ukimuona yani kama kadogodogo hivi unaweza ukadharau, lakini kana mambo makubwa yako. Anaitwa Azumba. Kwa hiyo huyo ndo msaada wako pekee, anaweza kukusaidia kwamba nakujua mwanao yuko wapi.
Sawa, nitashukuru ukinisaidia ndugu yangu.
Haina shida. Naweza hata tukaenda kwao, si nikakupeleka hata kwao.
Sawa, nitashukuru.
Ah, twende.
Mbolimboli. Kama nilivyokuambia, ili uwezo wako wa nguvu urudi, ni lazima tutoe nywele zako.
Sawa sawa Mkulungwa, mimi nakuelewa, tena nakuelewa sana. Na hapa ndio maana nimetambua, kumbe ndio maana vijana wa mtaani wananiletea dharau. Ni kwa sababu nguvu zangu zimepungua. Mkulungwa, fanya kazi yako Mkulungwa.
Sasa niruhusu nifanye kazi yangu.
Mkulungwa, fanya kazi yako sasa.
Mbolimboli mchawi, tishio la kijiji, vumbi kwa barabara, watoto wote wajifichi. Alikuja usiku, miguu tupu, macho shaa, anatembea taratibu, kila mlango unafunga taa. Anacheka kwa sauti ya chini, jina lake halisemwi, wazee wanavuta pumzi wakisema siku zaja, jiandeni. Mbolimboli mchawi, tishio la kijiji, kila mtu ananong'ona siri yake gizani. Mbolimboli mchawi, nani atasimama? Tunawaka baraka, bado tunatetema. Mbolimboli mchawi, tishio la kijiji, majivu kwa malango, hatulali rahisi. Mbolimboli mchawi, nani atasimama? Tunaimba maji na mioyo inawaka. Ngoma za onyo ziliacha kupigwa, jogoo akawika mapema. Mti wakati ya kijiji umekauka bila chembe ya damu. Mama kaficha hirizi ndani ya leso ya bluu. Baba yenu yuko shambani, lakini roho yangu iko juu yenu. Mbolimboli mchawi, tishio la kijiji, kila mtu ananong'ona siri yake gizani. Mbolimboli mchawi, nani atasimama? Tunawapa baraka, bado tunatetema. Mbolimboli mchawi, tishio la kijiji, majivu kwa malango, hatulali rahisi. Mbolimboli mchawi, nani atasimama? Tunaimba maji na mioyo inawaka. Kuna atakayekata minyororo? Kuna atakayevunja laana? Tukikusanya sauti zetu, kelele zetu zitafika anga. Mbolimboli mchawi, tishio la kijiji, kila mtu ananong'ona siri yake gizani. Mbolimboli mchawi, nani atasimama? Tunawaka baraka, bado tunatetema. Mbolimboli mchawi, tishio la kijiji, majivu kwa malango, hatulali rahisi. Mbolimboli mchawi, leo tumesimama, tunaimba kwa nguvu, hofu inaanza kuyeyuka.
Aisha.
Ehe.
Nipelekeze mwana kwa pale.
Sasa hivi hapa namfuata. Sasa hivi namfuata.
Wewe utachelewa kweli?
Nipe dakika 2 tu.
Sawa.
Pole.
Barabarani, vumbi linamfuata.
Mbolimboli, sasa kazi yako nimeshaikamilisha. Unaweza kwenda kufanya swala lako.
Asante sana Mkulungwa. Hata mimi najiona saizi nina nguvu mpya za kutosha. Naamini hakuna kikaragosi wala kinyago kitakachonisumbua. Kuanzia sasa nimekuwa Mbolimboli mpya.
Hapo nimeshamaliza kazi yangu. Unaweza kwenda sasa.
Asante sana.
Mwanafunzi wa vituko, kijiji kimenyamaza anapopita barabarani, vumbi linamfuata, ana macho ya maswali, siri zimejificha ndani, kicheko chake kina sumu, maneno yake kama panga. Haogopi aliye na cheo, haogopi mtoto mdogo, anacheka kwenye machozi, anacheka juu ya moto. Mwanafunzi wa vituko, tunakuogopa, kijiji kizima kinatetemeka kwa jina lako. Mapenzi ya nyonya sumu mikononi mwako, utapeli, mateso, manyanyaso moyoni mwako. Rombea, giza lako linatuvuta pole pole. Mwanafunzi, mwanafunzi, nani atakuokoa? Kuna nyumba jirani, mlango haujafungwa, ndani kuna kilio.